Sawmills yetu hapa, hata ukizunguza hii masawmills yetu hii, hauwezi kata miti ya kienyeji. Na tunataka kujua, kama tunataka kujua lesson ya kukata kienyeji iko kwa Kenya Forest Service ama wapi? Sababu hata sisi nyumbani, hata ukata miti moja ya kienyeji, hata chief hawezi kubali. Mzee ya mtaa kwanza anakukujia mbio sana. Hata sisi tunaomba mzee ya mtaa kwa shamba wenye wako na mashamba ya kienyeji ya kukata dawa ya kienyeji, hata ya kuchimba peke yake, ukichimba ni tabu. Sasa hii mtu anapataje lesson ya kukata vitu kama hii?
Kwa hivyo sasa watu watakuja kuona wapi? Kwa hivyo serikali muongee. Mimi sasa hata naongea hapa, nimeongea tu dunia asikie hiyo maneno. Hata kama nyinyi mtenda mzuri, Mungu amesikia, dunia imesikia, na mimi nafanya kutumikia ya Mungu. Mimi sitaki kutumia binadamu. Kwa hivyo mimi naambia serikali msaidie hiyo sisi. Hii msitu yetu tunsike. Huko mazingira yetu huko chini keo. Watu wapata maji. Hapa sisi tumalize misitu, hiyo watu watakula nini? Watangamia. Kwa hivyo dunia msikie hiyo maneno.
Ambaye watu wamekata miti ya kienyeji na kuharibu msitu kabisa, karibu heka 40 ambaye amekata, na hiyo atahatarisha watu yetu wote, hata wale wako Kerio Valley huko chini. Naona serikali wakisema tunataka kufikia sijui 930 nini, kama amepanda miti ya kutosha, lakini sasa kama anameharibu namna hii, kweli miti itakuja kweli? Miti hawezi patikana kabisa kabisa kabisa, itakuwa kazi bure, kazi bure tu. Tukizipanda miti na ile yote amekatwa yote, tutakuwa kazi bure, hakuna kazi. Hata ile serikali nasema haitawezekana.